Niffer unamfahamu? Una nini kinaendelea kati yako na Niffer?
Tayari.
Umekunywa maji kidogo, naelewa.
Unajua bana, mi ni mtu straight sana.
Yeah, sana.
Okay.
Mimi ndio hapo napokukubalia ndugu yangu.
Sijui umenielewa, eh?
Mnafiki yule.
Na mtu mimi nategemea kwangu unakujaje.
Ndio na unapompokea.
Na ndio maana hata huyo uliomtaja nani,
Niffer.
siku ambayo alikuja kunikera ni siku ambayo mimi unajua yule mme wake ni mshikaji wangu kabla hata yeye hajawahi kuwa naye.
OG. Yeah.
Sijui umenielewa, eh?
Yeah.
Okay.
Ni watu ambao tunafahamiana, tushalalaga kwenye mageto moja, yani ni watu ambao yani tunajuana.
Ndio. Mnajuana.
Sijui umeelewa, eh?
Haso zenu pia mli.
Aso zetu tunajuana, mipango na kila kitu. Niliwatania, ilikuwa ni nilipost picha ya mme wake na Othman.
Na Othman
Exactly. Nilikuwa nimepost ile kama wako gym. Sababu Othman yeye alianza kwenda gym. Baada ya hapo nikapost ile kama utani tu, kama yani tunavyo mitandao, unajua mitandaoni hamnaga vitu serious. Especially kama mtu labda nikipost mtu kama mimi, yani huwezi kuchukulia serious. Kwa hiyo nilivyopost ile, nilimpost OG na Othman.
Ulimposti OG ya. Ndio.
OG ni mshikaji wangu, Othman ni mshikaji wangu.
Uliwaposti picha ukiwa pamoja?
Walikuwa gym, yani ni posti tu za tofauti tofauti kwamba yani
Ya, walikuwa gym tofauti.
Au ulizicombine?
like kama ile nilizicombine exactly.
Okay.
Ba wewe.
Eh bana, nilipigiwa simu.
Na Niffer.
Sikiliza, usinizoee. Unajua sisi tumeoana. Sisi 1 2 3. Shika adabu yako. Sina maewe.
Oh oh.
Sijui umenielewa, eh?
Kwenye simu hapo.
Kwenye simu hapo. Nilitulia kwa sababu nilijua kweli hapa itakuwa mimi nimekosea, kwa hiyo ngoja ni
Kinachofuata ni nini? Nimekosea.
Calm down.
chill. Ni calm down kwa sababu labda hapa inawezekana kosa likawa kweli langu.
Ni la kwako.
Ngoja nikaushe. Ile kitu mimi sikupenda kwa sababu ye mbona ana kuna vitu kama hizo comment unazosema.
Ndio.
Yaani ingekuwa kumind ningemind mimi.
Ungemind wewe.
Sijui umenielewa, eh? Kwa hiyo kile kitu mimi kunipigia simu kuanza kuniambia vitu kama hivyo, alafu ni yani ni ile ilikuwa ni friendly kwa sababu hatujagombana.
Yeah, ni kweli.
Nyie ndo mlimfanya mwanaume wangu aende polisi, ananiambia mimi lini? Saa ngapi?
Mwanaume wake yupi sasa? OG.
OG of course.
Ndo alienda polisi. Alienda polisi kwa sababu gani?
Nadhani kuna mambo yalitokea hapo kuhusiana na biashara nina ya biashara.
Biashara zake, all right. Kama nyie ndio mlimponza.
Kwa hiyo ni sisi niliambiwa mimi na wenzangu ndio tulifanya, yani sijui tulimuitia polisi. Sasa sisi tumeagiza simu, tumeagiza AirPods au tumeagiza nini? Yani mpaka tumuitie mtu polisi. Sijui umeelewa. Ila mimi nilipost ile ni kwa sababu najua OG ni mshikaji wangu, OG ni mshikaji.
Ni vitu vya kawaida.
Ni cha kwani kiume.
Unatafuta trend, unatafuta kiki, unaona sasa hivi tuna trend. He, mimi nitafute kiki kwa yule. Bana.
Kwa Niffer.
Nilikuwa nashangani kwa kitu gani, kwa value gani alokuwa nayo. Unajua kuna watu mitandao inatudanganya, eh?
Ndio.
Okay.
Kuna watu wanajionaga ni wakubwa ila deep down kuna mtu ukimweka pale Buguruni, yani useme umshushe, asubiri
Hamfahamu.
Watu kila mmoja anayo shughuli zake.
daladala, watu hawamjui.
Hawamjui. Kwa hiyo Niffer akienda
I'm telling you.
Kwa hiyo
Buguruni afahamiki.
Kuna watu, yani watu mitandao inatupumbaza. Mimi sina kwambia. Kuna muda mitandao inatufanya tujione ni wakubwa, lakini ukija huku in reality mtaani watu hawakujui.
Wakubwa.
Yani watu ni hawatujui, sijui hawakujui, yani hivyo.
Lakini Niffer ni mkubwa.
Sasa huwezi ukaniambia mimi nataka kiki kwako wakati wewe na mimi ukitusimamisha sehemu, bana wewe.
Wewe una shazi lako.
Wewe una shazi lako.
Juma unaona anaonaga Juma kwenye tour zile tunaendaga za Wasafi sana kule miko.
Najua. Anaondoka na kijiji chake mkubwa.
Bana mimi
Yaani kwamba mimi kama sitaki kujimaliza lakini mnaelewa.
sasa mimi huwezi kuniambia natafuta kiki kwako. Yaani huwezi kuniambia hivyo. Hizo trend za siku mbili yani.
Ukaribu wako
Kuna mtu celebrity, kuna star, alafu kuna mtu tu trends. Yaani hizi imekuja hii kivamia hii hivyo.
Okay. Ni vitu tofauti.
Kwa hiyo tofauti hapo.
Ya, ngoja nikae vizuri, mambo yameanza kuchangamka.
Kwa kweli.
Ukaribu wako na OG sasa hivi upo vipi?